Umenifurahisha hapa kwamba rushwa si tu kwa watumishi wa TRA. Rushwa ni ukosefu wa maadili kwa wanaoshawishi watumishi wa TRA. Wapo wanaowashawishi. Lakini umezungumza pia wapo watu wa kati, sijui ndio wanaitwa nani, mawinga, na wao pia wanafanya ukosefu wa maadili. Nafikiri kazi ya jukwaa itakuwa ni hilo pia, kuhakikisha tunatoa elimu, lakini nachukua hatua kwa wote. Kama kuna watumishi wachache wanachukuliwa hatua, kama wanaoshawishi na wenyewe wachukuliwe hatua, lakini hata hao watu wa kati pia wachukuliwe hatua. Nikushukuru mwenyekiti wa wafanyabiashara, umekiri kwamba malalamiko ya rushwa kwanza hayawezi kuisha, lakini yamepungua sana kwenye level ambayo tunaitaka, na hii ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya watumishi, wafanyabiashara na wadau wengine. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kupongeza mahusiano mazuri yaliyopo kati ya TRA na wafanyabiashara. Nimefurahi Baba Askofu, umezungumza mambo matatu. Umezungumza utendaji wa watumishi kwamba watende haki, na umezungumza pia wajibu wa walipa kodi kwenye kutimiza wajibu wao, lakini umezungumza accountability ya collection of tax revenue kwamba zinatumikaje. Niwahakikishie nchi nyingi zipo na mnaona matumizi ya kodi, lakini nitumie fursa hii kwa Tanzania, kwenye kodi kuna kitu kinaitwa social contract kati ya wananchi na serikali yao. Namna gani unatumia kodi inahamasisha ulipaji kodi wa hiari. Matumizi ya kodi Tanzania yapo wazi. Ndani ya TRA tuna mifumo mingi ya kupambana na maadili. Tuna mambo makubwa matano ambayo tunayafanya ambayo yanazuia vitendo vya ukosefu wa maadili. Cha kwanza, tuna sheria na sera, tuna sera na sheria ambazo tunazisimamia, na sheria zetu zimekuwa zikisimamia usawa. Sheria zote za kodi zinataka kodi zisimamiwe, sheria za kodi zisimamiwe kwa usawa. Msingi wa kusimamia kwa usawa maana yake ni lazima kuwe na uadilifu, ndio ambao unafanyika. Lakini la pili, tunazuia vishawishi vya rushwa, na njia mojawapo ya kuzuia ni ku-automate process zetu. Takubaliana na nyinyi na mimi kwamba serikali imewekeza sana ndani ya TRA. Leo hii tuna mfumo wa forodha TANSIS ambao umedhibiti discretionary powers ambazo walikuwa nazo baadhi ya maofisa, ambazo wanaweza akazifanya discretionary, huyu akampa na huyu asimpe. Umeweka control kubwa, lakini unakokwenda unakwenda kufanya kazi nyingi wenyewe. Hii imepunguza kuonana kati ya maofisa wetu na walipa kodi. Ni njia ya kupambana na fursa za kutenda vitendo vilivyo kinyume na maadili. Lakini tumeanzisha mfumo mkubwa sana wa IDRAS ambao mambo mengi yanafanyika online. Hii ni njia ya kupunguza fursa za baadhi ya watumishi wachache wasitumie fursa kwa faida zao.
Leo wafanyabiashara wanaweza wakapata huduma zote wakiwa nje ya ofisi za TRA. Ni kuleta convenience kwa walipa kodi, lakini ni kuondoa fursa za kutenda vitendo vilivyo kinyume na maadili. Hii ni njia ya pili ambayo tunaitumia kupambana na vitendo vya ukosefu wa maadili. Lakini ya tatu ni uwazi. Uwazi wa mambo tunayoyafanya. Nimesema tunajenga mfumo ambao ni more predictable, kwamba ujue mlipa kodi ajue anapaswa alipe kodi gani, kwa kiasi gani na kwa wakati gani. Tunawathamini sana watumishi wanaofuata maadili, lakini wale wasiofuata maadili tunatoa elimu, na kama bado elimu haiwezi kusaidia, tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria, na tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo uwajibikaji ni njia mojawapo ya kupambana na vitendo vilivyo kinyume na maadili. Na ya mwisho ni mashirikiano na taasisi zingine. Meona hapa wametambulishwa watu wa PCCB, tambulishwa watu wa Financial Intelligence Unit, lakini hata watu wa maadili pia tunashirikiana nao. We share information zinazowahusu watumishi wetu, lakini zinazowahusu walipa kodi wanaotaka kwenda kinyume na vitendo vya maadili. Hizi ni njia tano ambazo tunazitumia, lakini na ya sita ni kutoa elimu. Ni kama hii ambayo tunafanya hapa, tunatoa awareness. Nataka niwahakikishie ndugu washiriki, tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha TRA inakuwa ni sehemu ambayo haivumilii vitendo vilivyo kinyume na maadili. Na kuna mbinu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia. Nimezungumza njia mojawapo ya uwazi. Ndugu washiriki, si lazima uje ofisini utoe taarifa ya vitendo vya maadili. Unaweza kutumia hotline zetu ambazo ni free na ukatupa taarifa na tukachukua hatua. Na watawaeleza hapa, nafikiri mkurugenzi utataja hizo namba ili wazijue. Lakini tuna application ya Sikika ambayo unaweza ukaongea na mimi moja kwa moja kwenye ofisi yangu, na imekuwa ikifanya kazi vizuri. Kwa mfano, mpaka ninavyozungumza, kwa muda wa miezi kama 9 tumepata malalamiko 596 na yametatuliwa. Lakini ambayo alikuwa anahusika na vitendo vya rushwa ni malalamiko 14, na hii inaendana sawa na mwenyekiti wa JWT alivyosema, vitendo vinapungua, na haya yanakuwa investigated na feedback inatolewa kwa wale ambao wamewasilisha hayo malalamiko. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwaomba, na mkurugenzi utalizungumza hili ili na waandishi wa habari mtusaidie, hii application wananchi waitumie. Usiishie tu kulalamika, unapaswa uende hatua mbele kwa kutusaidia kutupa taarifa, and we'll take action, na tutakupa feedback ya nini ambacho tunapaswa kufanya.